Kuna hii story ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo inamuhusu bwana harusi aliyefanya harusi bila ya bibi harusi. Unaambiwa bibi harusi amegoma kufunga ndoa, bwana harusi amefanya sherehe hiyo kuwaridhisha waliotoa michango yao. Basi unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu umejidhihirisha katika familia ya mzee Futa Kamba, wakazi wa Makanyagio, manispaa ya Mpanda, mkoani Katavi, baada ya familia hiyo kuamua kufanya sherehe ya ndoa licha ya bibi harusi mtarajiwa kukataa kufunga ndoa hiyo. Familia hiyo imejikuta katika hali ya mshangao baada ya ndoa ya kijana wao iliyokuwa ifungwe Julai 26 mwaka 2024 kuingia dosari siku tatu kabla ya ndoa, baada ya bibi harusi mtarajiwa na familia yake kwenda kanisani kuzuia kufungwa kwa ndoa hiyo. Kamati ya harusi imesema familia ya bibi harusi baada ya kuzuia ndoa hiyo kufanyika haikuweza kutoa sababu za msingi, isipokuwa walidai katika sherehe ya kumuaga bibi harusi mtarajiwa, yaani send off, bwana harusi huyo alionekana kuchangamka sana, huku sababu nyingine wakidai ni kutomalizia mahari ya shilingi 200,000 kati ya ile waliokubaliana. Hali hiyo iliwafanya kuandaa sherehe ambayo imefanyika katika ukumbi wa Kichangani uliopo manispaa ya Mpanda. Lengo ni kuwafurahisha watu waliotoa michango yao. Edward Futakamba ambaye alikuwa bwana harusi anasema anamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, kwani kupata na kukosa yote ni sehemu ya maisha. Sababu ya msingi hasa kuzuia ndoa mpaka sasa sijajua, upande wa bibi harusi ndio wanajua, ila ninachojua mimi walienda tu kanisani kama familia wakiwa mama, mama mdogo, baba, baba mdogo na ndugu wengine kwa ajili ya kusitisha zoezi la ndoa. Hayo yalikuwa ni maneno ya bwana harusi. Na kimsingi siku ya leo kupitia Clouds Media kipindi cha Leo Tena wamefanya mahojiano na bwana harusi. Bwana harusi amefunguka haya hapa sababu ya upande wa bibi harusi kuzuia na kukataa ndoa ni ipi. Hii hapa itakuwa ni sauti ya mahojiano kutoka Clouds Media ambayo wamefanya katika kipindi cha Leo Tena. Sasa maoni ya watu ni mengi sana kufuatia tukio hili ambalo linatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtu ameandika, ninachoona Mungu ameamua kumwokoa kijana kwa namna fulani. Huenda huyo mwanamke angekuwa chanzo cha matatizo. Amshukuru sana Mungu. Mtu mwingine amekuja kuandika, kupata na kukosa ni sehemu ya maisha. Maneno ya kiungwana sana aliyoyasema bwana harusi. Mtu mwingine ameandika, huyo binti yao atawalaumu maisha yote ndugu zake. Wao wanaona wamemkomoa mwanaume, lakini uhalisia wamemkomoa binti yao. Mtu mwingine ameandika, nimemwelewa sana bwana harusi, shukuru kwa kila jambo, Mungu yuko pamoja na wewe. Sawa. Mtu mwingine ameandika, yani hujamaliza mahali alafu unakuja send off umelewa. Hizo ni sababu ana uhakika. Je, ni kweli bwana harusi alifanya hivyo? Wasije wakaja kujutia baadaye. Mtu mwingine ameandika, kitakachomkuta bibi harusi, ehe, Mungu amlinde huko aliko. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameyatoa kutokana na taarifa hii ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii inayomuhusu bibi harusi aliyegoma kufunga ndoa. Sasa bwana harusi ameona afanye sherehe kuwaridhisha wale watu ambao walitoa michango. Hii hapa ni interview kutoka Clouds Media waliofanya na bwana harusi.
Nilikuwa ni yani kwa wao jinsi walivyosema wao kwamba siku ya send off, sherehe ya send off, mimi niliingia nikiwa nimechangamka sana. Kwa ile sherehe nikaifanya kama vile imekuwa ni ya kwangu. Hiyo ni moja.
Ah, yani umechangamka, ulikuwa yani umelewa au ikawaje yani?
Mbili, Ehe, ndo nini yao hiyo. Yani kwamba nilikuwa nimechangamka sana yani, umeona eh? Alafu pili nilikuwa mimi nimeenda pale kuwaibisha, mimi sijapendeza. Umeona eh? Mimi sijafanya nini, sijapendeza. Kwa hiyo ni kama vile nimeenda kuwaibisha vile. Hiyo ni pili kwa mujibu wa maelezo yao. Lakini tatu ilikuwa ni kwamba walisema kwamba vitu vya mahari bado sijavimalizia. Yaani mahari walipanga 1,200,000, sawa eh? Nishatoa milioni bado 200,000. Alafu sasa kuna vitu, kuna mbuzi wawili, walinipangia mbuzi wawili, kuku 9, chumvi kilo 2, mafuta ya kupikia lita 5. Ehe, hivyo ndio vitu ambavyo bado. Lakini vitu vingine nilitoa mikeka miwili, yani kwamba katika hivyo vitu nilitoa mikeka miwili na majembe mawili.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202.